Hello my country people, my people. This is Director J kama kawaida tusemaga shukran kabla na pia tukimalizia. Asanteni sana kwa 76,000 subscribers. If it's not because of you, ama if it's not you, hatungekuwa mahali tuko saa hizi. So we always appreciate a lot. Leo tuko maeneo tofauti kama venye mnaona nyuma yangu. I don't know this place sana, but I guess my wife knows better. So ebu kuja hapa hivi uongee na hawa watu niambie ni nini inapatikana huku. Ni nini tutatoka nayo huku. Yeah, hatujafika bado. Hatujafika. You can turn, geuza screen hivi ndio tuone kama tuko kwa frame. Yeah. Yes. So, Mambo.
Poa sana.
Yeah, this is my beautiful wife. Eh? Thank you for your support by the way, you're always there kunisupport nikifanya kitu yoyote. Nyuma ya kamera ni yeye anakuanga hapo.
You're welcome anytime.
So nasemanga asante.
Kabla.
Yeah, kabla na pia tukimalizia. Wewe umesomea huku, I guess huku ndo kwenu. Western.
Western.
Western. But huku ni Kisii.
Western Kenya.
Bidhaa hatujafika. Tunaelekea Nyamira. Nini iko huku?
Huku. Huku kuna vitu mob sana, as you can see, the green kwanza.
Hey, manzi. Guys, wacha tu.
First of all, najua kuna mtu ameshangaa. Hajaona hii green.
Yeah. Wewe, labda we, nani?
Hajaiona hii green, ameshtuka.
Nani? Nani? Ati wanasema Ukambani hakukuangi green.
Brown. Kisha si kweli.
Sasa nitakurudisha huko nyuma.
Sema tu kweli, si venye.
Nitakurudisha huko nyuma.
Sawa, nimeacha.
Kwa serious, eh? Unaona nikicheka?
Nimeacha, nimeacha.
That is your place. In fact, apologize to Kamba people. Eh? How can you call our land ati iko brown? Land yetu inakaa kama mimi. Land yetu inakaa kama mimi.
Okay, nimesema tu nishtuka.
No, that is your place. No, you are supposed to be happy. Guys, tutaki tuongee sana lakini she's supposed to be happy, right?
Yeah, I'm happy because yeah, our land is blessed
Yeah. Yeah, where?
in everywhere. Like tena hebu angalia, hebu angalia.
Nataki kusema Ukambani, sawa tu. Haya.
Angalia, hebu angalia pale.
Yeah. Manze, lakini kusema tu ukweli, ile kusema tu ukweli, ile pasi.
The green.
Kusema tu ukweli. Guys, this place is so blessed. Manze, avocados. Like mandizi.
Mandizi.
Blue gum, I don't know whether it's blue gum ama ni nini. Hizi miti za Kenya Power, the bigger trees, eh? Manzi, hawa say wameinvest. Kumbe Kisii people are so hardworking.
Wacha tu.
Eh? Manze, kila mahali tunaenda very beautiful, greenish.
Like kama kitu ni red ni red.
Na nakwambia unasalimiwa na avocado. Shika. Hiyo, yani tumekula avocado ngapi kwa barabara?
Wewe mingi.
Guys, kumbe
Tunakuja na shopping. Tunakuja na shopping.
pia fans wetu manze wa huku mmetupokea vizuri kila mahali tukipiga kona. True K, True K manze. We appreciate a lot. It's only that we couldn't record kila mahali, but mingi mingi tumetravel kuanzia usiku by the way. Sasa ndio tunafika hapa tukasema tuchukue tu ka place kando kwanza tuongee kabla tufike kwa boma yenyewe.
Yeah.
Tuongee niwaoneshe the big boys wenye nimekuja nao. Just ingine, God to bless, si ndio?
Yeah.
Imagine traveling with bishops, pastors and yani this big, kila mtu akona maneno yake.
Big people.
It's a blessing. So ni nini hatujataje kwa huku?
Kitu tujataja.
Tea,
Tea, hatukusema.
coffee.
Oh, coffee.
Guys, wacha nisiongee.
Yaani unakunywa coffee fresh, inatoka kwa shamba.
Yenye inatoka direct huku hawatambui.
Si haijapitia kwa factory hiyo.
Alafu sasa wana invest manzi. Yani wacha tu. I hope mahali tunafika pia tutakaribisha tu poa.
Kwa.
But for now, nimewacha kwa gari nikaomba viti, as you can see hapa, sijui kama inaonekana. Tukaomba viti. Nataka kwanza tuzungumze kidogo, tukue na ni nini tutaenda kuongelelea, tutafanya nini na nini na nini tukiwa pale, si ndio?
Yeah.
Kuna anything else ya kusema?
Nothing to say, just to thank the Almighty God for the journey masses. Hiyo safari ni ndefu, lakini si ndefu kama kwenda kwa Waluhya.
So guys, kuna mtu alisema pale ni ushukwe. So uambie ni wewe unapendanga kukaa hivi.
Aki mimi sipendi, aki ni uchungu. Unajua you people don't understand. Kushukwa ni uchungu.
Kwenda huko. Kushukwa ni uchungu gani?
Aki ni uchungu.
Hello.
That's why niko na short hair. Ningekonga napenda, nilikuwa hadi nimenyoa. Yeah.
Haya, sawa. Go back to your job. So guys, allow me to welcome the big guys in the set. I'm on the set. Cop. Hello my country people. Yes, ndio sasa tumeingia kwa set na I'm with my beautiful people here.
Very supportive people, very, I don't know how to say it. Selina, karibu sana. Sasa?
Poa.
Ehe, you're the lady, so I had to start with her. Msikasirike wanaume. Uko aje?
Niko poa.
Safari unaisikia aje?
Niko poa.
Ehe, uchovu tu.
Eh, na homa kidogo.
Na homa kidogo. Uko na kitu ya kusema?
Ama
hauna maoni?
Nasema tu ni asanti kwa mafansi wetu. Nasema ni asanti kwa wale wamenisupport wote. Wametusaidia sana. Tunasema shukran. Alafu side ya hii safari, wale wametusaidia kufika huku. Tuko na Pastor Councillor hapa na Bishop. Sasa wametusaidia kufika huku, hatukuwa na namna, lakini Mungu na yeye ni nani?
Mungu ni nani?
Ni amefanya yake.
Wacha niwakaribishe, si ndio?
So wakaribisha. Nawashukuru sana kwa sababu Pastor Councillor kwao ni huku. Aliamua sasa atatuleta tu free of charge. Tunashukuru kwa yote.
Amen, amen, amen.
Mungu ambariki. Yeah.
Okay. On my left side niko na Bishop. How is you, sir?
I'm fine.
I'm very happy to walk ama to kutembea na wewe. Unajua Kiswahili nao ndio mdomo yangu. Kutembea na wewe. Nafikiria wewe ni mpwani kwanza. Sasa sifai kuongelesha Kizungu.
Sawa.
Karibu sana kwa set. Unasema namna gani? Uko na maoni gani?
Well, nashukuru kwa kufika salama na kwa sababu ya mzigo ambao niko nao juu ya hawa wapendwa, Pastor Ezekiel ambaye ni mchungaji wangu. Ndiposa nilionelea nilipojuana na mtumishi wa Mungu, Counselor Pastor Sami, nikaonelea ni vyema niandamane nao mpaka huku mbali Kisii. Ni kweli nimeona ni Kisii, maana kuna baridi, naona miti, maavocado. Kunakaa Kisii kweli, vile nilikuwa nikisikia. Mara yangu ya kwanza nimehubiri sehemu nyingi, lakini sijafika sehemu hii.
Hujafika Kisii.
Kwa hivyo nashukuru sana na nafurahia na naamini kwa maombi yangu hili jambo litaenda kufikia mwisho.
Wacha nimkaribishe ndugu yangu hapa, Pastor, my counselor, my role model. Karibu sana.
Asante sana baba.
Huku ni kwenu bwana.
Hapa ndio kwetu sasa.
Hebu tukaribishe kwanza na lugha ya kwenu.
Abanchwa ba Nyasaye nabariganirie ase True Kenya TV. Yes, nabariganirie ase True Kenya TV. Aiga nase togwesemia ase chinchera chionsi. Na iga bono tore ase ensemo ya Nyamira, aiga noo seito, aiga noo tosimegete emete ase obonge, tosimegete chiavocado, tosimegete echae, tosimegete ekahawa, tosimegete amatoke. Yaani ase ebinto biria bionsi pi ntosimegete. Nyasaye naseseneti riraba ria Gusii. Thank you. Nimeiweke vizuri kabisa.
Sasa nimesikia tu chai, ya, kweli, lugha tamu hii. Unajua mimi nimeishi kusema Wakisii, unajua kuna ma memes zimekuwa zikikuja zinasema ati, "Fukuza Kisii Kenya, hao watu wanatuaibisha." Kumbe you guys are so hardworking.
In fact, Kenya is not Kenya if the Kisii land is not within Kenya.
Hapo umejisifu, hapo umejisifu.
Nakwambia ukweli. Nakwambia ukweli. Kenya ni Kenya, Kisii land ikiwepo ndani ya Kenya.
Kweli.
Kisii land iking'olewa ndani ya Kenya, kuna upungufu mkubwa sana Kenya inaenda kuexperience. And that is the truth.
Very true.
Bear in mind, Kisii people are the best in coffee. We produce the best coffee. We produce the best tea.
Hiyo ni one.
Kuna ile clone mzuri ya chai, ikitengenezwa toka Kisii, inaenda kublend ya zingine kutoka county zingine. I don't want to mention other counties, but the truth is, the Kisii County and Nyamira County, tea yao ndio the best quality. Inaenda kublend others.
Wow.
So we are the people.
Na nyinyi wa pwani mnajivunia nini?
Kweli, kusema kweli, pwani, bila pwani Kenya haingekuwa Kenya. Nafikiri kitu cha kushangaza ni kwamba ile pwani iliwekwa pale kiwango cha kwamba isaidie Kenya iwe Kenya.
Kweli.
Jambo la kwanza, hakuna mahali kuna maji inaitwa bahari. Wacha mto, bahari kitu kubwa, ile akina Farao walikuwa wanaogopa kuingia, Musa peke yake ndiye alipita. Sasa ile bahari, the Indian Ocean, ndio inafanya Kenya iwe Kenya. Maana mambo yote ya kutoka ng'ambo, hata nchi zingine za Afrika zinaangalia Kenya. Sasa pwani ikitolewa Kenya iwe ni nchi yake tofauti, Kenya itashuka sana.
Wacha niseme panapo mzee hapakosi neno, eh? Maana nyinyi hata nikielekea hii pande nyingine niko sure mtaambiwa bila Meru.
Lakini huyu tunamhesabu Kisii kwa sababu Yeye tayari ameoleka Kisii.
ni wenu. By the way.
Sasa yeye uwepo wake hapa, mambo ya Meru yaliisha.
Yaliisha kitambo.
Yaliisha kitambo. Yeye anaenda tu pale salamu siku mbili tatu, anarudi hapa kwetu.
Yeah, now my people here, kitu kimefanya nitengeneze hii video kabla tujafika maeneo ambayo tunaelekea ni kwamba nataka kujua hawa wachungaji wamejipangaje, na pia upande mwingine hapa dada yetu amejipangaje. Tunaenda kupokea wakwe. Sisi hatuwajui, lakini yeye anawajua wakwe wake. Rose, what is your take on that? Uko prepared aje? Niko sure hautaki hata hiyo familia maybe, but ni nini umejiprepare kwa wale wazazi, maana walikuita na wanakutamani labda kuongea na wewe?
Mimi nimekuja kuitika kwa sababu walikuwa wameniita na ni wazazi na waheshimu. Tumekuwa na wao for long na wananipenda sana. Lakini sasa hapo kunipenda wananipenda sawa. Lakini penye maisha imefikia sasa hivi, yes, sioni kama kuna kuendelea.
Kuna kuendelea kukaa huku. Umechoka na hii greenish iko huku? Na kwa maneno tu ya yenu wakati mlikiongea mlisikia kama umesema mmejenga huku. Sasa zote unataka kuacha?
Ai, sasa nikikufa si nitaacha tu.
Wacha nikaribishe mchungaji Bishop, nani, Sami.
Sami, yes.
Hebu jibu Selina jambo ambayo amesema hapo. Sijui kama uko na
Kile kitu ambacho naweza nikaambia Selina ni kwamba sisi kutoka Nairobi kuja mpaka maeneo haya tunadhamini ndoa.
Amina.
Na vivyo hivyo Mungu anadhamini ndoa sana.
Ni kweli.
Mke na mume wakija pamoja ndio kanisa.
Kabisa.
So mke na mume wanapoachana kanisa linaachana. So sisi tumekuja hapa kusisitiza na kuhakikisha ya kwamba Pastor Ezekiel na mke wake Rosemary wamerudiana. Liwe liwalo.
Liwe liwalo.
Liwe liwalo. And na hiyo ni kitu ambacho tumediscuss na Bishop na tukasema hapa hatubanduki, tumesimama kusema ya kwamba Rosemary na Pastor Ezekiel ni mke na mume. Yes.
Unajua kurudiana kwao lazima mmoja arekebike na mwingine pia arudishe roho yake chini ndio wasameane. Lakini huoni kama itakuwa jambo ngumu Bwana Bishop kwa kurudisha hiyo boma wakati kale kasichana kadogo kako hapo ndani?
Well, kama vile nimetangulia kusema ni kwamba huyu Pastor Ezekiel na mkewe walioana kwa kanisa. Na ni kanisani, hatusemi kwa sababu ameoa pale kanisani tunaangalia kanisa, hapana. Kuna kitu tunaita cheti cha ndoa ambacho hicho kinatokana na serikali ya Kenya. Sasa wakati tunapowaoza kwa kanisa ni kwamba inajulikana katika nchi nzima ya kwamba huyu na huyu ni mke na mume. Sasa tumekuja hapa kwa ajili ya kukutana na wazazi. Manake sisi kama wachungaji pia hatuwezi unganisha harusi ama ndoa wakati hawa watu wawili hawajakubaliana na wazazi. Kwa hivyo kuna wakati Ezekieli na mkeo walikuja kwa wazazi na wakatuletea habari, ndio tukawaunganisha. Kwa hivyo mimi ninaamini ya kwamba ikiwa Mungu anaweza kuregesha mtu alikuwa mgonjwa, pengine alikuwa ameambiwa hata na madaktari kwamba hana figo, na tuje tumuombee, na baada ya hapo akapimwa ambaye figo imerudi. Tuna uwezo wa kuomba na hili jambo likafikia mwisho. Ndiposa tumeacha kazi zetu nyingi. Mtu kama mimi nilikuwa nirudi Ulaya. Sasa kwa sababu ya hiyo tuje tukutane na wazazi, na tunaamini na moyo wetu wote ya kwamba inawezekana.
Inawezekana.
Huyu ni kwao huku.
Huko ni kwenu Rose. Naona mchungaji amepigiwa, sijui kama utachukua. Tukiendelea hapa Rose.
Nitakupigia baadaye.
Yeah. Sasa acha nikuulize. Niko na swali. Mandugu zangu hapa ama wakubwa wetu hapa tuko nao wako ready kurudishanisha ama kuunganisha ndoa yenu. What is your take on that one?
Unajua, sijakataa. Wamenisupport, wamenisaidia. Na hakuna pastor anaweza akasimama aseme muachane. Hakuna. Hakuna.
Kweli, kweli.
Hakuna. Utasikia wapi? Ulisikia wapi?
Ulisikia wapi?
So, mi mwenyewe ndio najua pahali penye nimefinywa. Mi ndio najua penye kiatu inanifinya. Na Sitaki kubishana na wao. Ila mimi mwenyewe maamuzi yangu nitajua.
Utajua. Pastor amesema atajua. Nafikiri ni mara yake ya kwanza kusema hivyo tangu hii kesi ianze. Kumaanisha roho wa amani yako area. Si ndio?
Yaani kile kitu huyu dada anachokitamka ni kitu kizuri. Rosemary anasema atajua, atajua, lakini huu ndio ukweli wa mambo. Mungu alipopatanisha hii ndoa hakutuambia ile misukosuko itakayopatikana kwa barabara, hakutuambia. Na kama angewajulisha basi wangesema kwa sababu tulijua hatukutimiza vile tuliambiwa, ndio sababu ya mambo yanatupata. So misukosuko ya barabara ya nini ya ndoa ipo. So Rosemary hakuna njia anaweza kujibandua akasema ya kwamba kwa hii ndoa mimi sitaki tena. Hii ndoa ipo. Na vile amekwisha sema hakuna mchungaji atakayetia muhuri wa kusema ndoa iachanishwe.
Hakuna.
Lakini si wachungaji, kuna mahali pengine ndio tunaruhusu ndoa wakaachana.
Kama hii yangu, si ndio?
Wakaachana. Lakini on a legal ground.
Yeah.
Legal ground. Na hiyo legal ground ni wakati ambapo nyinyi wenyewe mmeichunguza mkiangalia kwa marefu mkaona hapa kweli hii inakubalika kimaandiko. Lakini in New Testament haitukubali.
Acha nikuulize mchungaji kabla sija, pole kwa kukata. Nikuulize hii swali. Juzi tulikuwa na Bwana Ezekiel.
Yes.
Pale kwa ofisi lako, na maneno ambayo alitoa mwisho mwisho wakati tukizungumza naye, alisema yeye kwanza saa hii hataki Rose anymore. Ako na mke na ako sawa. What is your take on that wakati unasema these people, they have to get back together?
You know, tukiunderstand mwathiriwa, tukimwelewa mwathiriwa, tukimjua, tukijua mwathiriwa, tunaweza endanisha na yeye kwa njia nyingine nzuri. Sasa Ezekiel ameathirika. Siti ameathirika kwa ugonjwa, lakini ameathirika kimawazo. So hapa kwa kizungu tunasema ya kwamba yeye ako wounded, is one of the souls ambazo ziko wounded. When a soul is wounded, speaks anything. Hata yeye anapoongea ile matamshi anayoyatoa si yeye anatamka.
Si yeye.
Ni roho ambayo imejeruhiwa, nafsi ambayo imejeruhiwa. So tunapompeleka polepole anakuwa healed. Na uponyaji unapoonekana, yeye mwenyewe ndiye atarudi tena kututafuta, kutuambia nataka kumtafuta mke wangu. Sisi hatufi moyo kwa sababu tunajua we are dealing with somebody who is sick. Yes, spiritually. He is sick.
Yeah.
Yes. Ni kama sasa muuguzi hata akiona mtu anaenda kufa hawezi akakwambia mtu atakufa.
Hawezi
Akona tumaini ya kwamba nikiapply my knowledge huyu mtu anaenda kupata uponyaji.
Kabisa.
So to us, we understand that the Spirit of God is leading us. We are going to work on this and we are going to make sure that Ezekiel is back to his wife.
Yeah.
Wow.
Yes.
Thank you, thank you. Bwana mchungaji, Bishop, nisije nikaku minimize sana.
Haina neno, haina neno.
Mpaka nakutuma nishike mic pole.
Haina neno. Haina neno.
What do you think? He has been your pastor. He has been there for a long time. Ulisema umemjua tangia akiwa kijana mdogo.
Ni kweli.
Ameng'ang'ana, amefikisha mahali, amefikisha life yake.
Ni kweli.
Amejipanga na vitu viwili vitatu, kafanikiwa na mke mwema, wakakuwa na watoto.
Ni kweli.
What do you think? Nini inaenda ku happen next saa hizi venye tunaenda hivi?
Kama vile mchungaji alivyotangulia kusema, nitakubaliana naye kwa sababu kila kitu kikipatia muda kitajulikana.
Kweli.
Kwa hivyo Ezekiel si kupenda kwake. Sisi tunajua ni mapepo yalimvamia ya kukata ile ndoa. Lakini with time itajulikana kwa sababu yeye hajijui. Hata yale anaongea hajui anaongea nini. Sababu hata ile siku ya mwisho tulipokuwa, hata nilishindwa kuongea naye. Tulipokuwa kwa ofisi, yale maneno alitoa bwana, nilishindwa ni yule Ezekiel namjua ama ni nini. Kwa hivyo mimi ninaamini kuna kitu fulani, kuna dosari fulani, yani alifungua mlango kwa ufupi na mapepo yakaingia barabara. Sasa kile ninaamini ni kwamba kuna uwezekano
Hivi nikiuliza kale kasichana kadogo, Daniela, ambako kameingilia maisha yao wawili, labda sijui wewe ukiangalia ako kasichana na Bwana Ezekiel, ni nani ako na makosa katikati yao kama mchungaji?
Kama mchungaji nitasema ni Ezekiel, si kasichana. Yeah.
Kabla hujaongea, kama mchungaji unasema ni nani ako na makosa?
Hapo Pastor Ezekiel ako na makosa makubwa sana.
Hapo?
Hapo ako na kosa kubwa sana.
Haya. Kabla sijaendelea, kati ya Daniela na Ezekiel, nani ako na makosa?
Ni Ezekiel, si ni alienda kumtafuta?
So, tuseme Daniela ana makosa kwa nini? Acha tuanzie hapo.
Sikia. Jambo la kwanza, mtu anaitwa mwanaume na mtu anaitwa mwanamke, hata kama ni kadogo amezaliwa leo, wako tofauti. Wacha nikupe tofauti moja, sitaziongea zote, ziko karibu 28 tofauti ya mwanamke na mwanaume, lakini nakupa tu moja tu, moja peke yake. Mwanamke alizaliwa na Mungu ama aliumbwa na Mungu wakati Mungu alikuwa amemuumba mwanaume tayari. Ukisoma Biblia ni Genesis, inasema kwamba Adam wakati aliona Mungu mwenyewe kwamba huyu hafai kuwa peke yake, alimpa usingizi akalala, akatoa ubavu wake akatengeneza mwanamke. Na Adam alipoamka akasema huyu ni mwanamke, yani ni mke wa kufanana na yeye. Lakini cha kushangaza ni kwamba mwanamume ana mbavu mingi hapa na huku ni ndogo biologically, which is true. Kwa hivyo mwanamke ameumbwa kutokana na mwanamume. Sasa jambo lake liko ndani ya mwanamume. Sijui kama unanipata hapo. Sasa mwanamke hana ujasiri wa kuconfront, hajapewa hiyo. Mwanamke ni wa kureceive, always yuko katika receiving end. Sasa ninaamini, sijui, lakini ikiwa mimi ni mwanaume na yeye Ezekiel ni mwanaume, ninaamini Ezekiel ndiye alitoka akamfuata mwanadada yule kamsichana kadogo, akamwambia ningetaka ABCD, naye akaingilia. Naye labda aliangalia akaona kwa Ezekiel kuna magari, kuna pesa, hata hajui zilitafutwa namna gani. Akasema nikifika pale basi mimi nimeingia.
Nimefika.
So Ezekiel ndiye alienda. Huyu mwanadada hana makosa, maanake kama hangemwambia chochote na kama angempelekea injili, labda hata angekuwa ni praise and worship team wetu pale kanisani.
Sawa. Asante. Wacha niulize hii swali tena. Bwana Pastor, hii ni yako. Nyinyi ni watu mna deal na spiritual world, spiritual war, right? Do you believe there's any hiyo maroho mbaya ama roho ya shetani ama roho za kichawi zenye labda huyu msichana ametumia kumwattack Ezekiel? And you as pastors, nyinyi ndo mnakabidhiananga na hizo roho. Wakati ambapo mmoja wenu anaattackiwa, what will you deal with it? Maybe yeye, okay, kiupande wangu maybe sawa, anaweza kuwa alichukua kakitu akamwendea Ezekiel akamguza kwa kichwa akatulia akaharibu boma yake. Do you believe that one?
Sometimes we don't believe that. Reason being, Ezekiel mke hakumtafuta kuja kumsamani. Bishop, unaweza kachukua simu?
Dakika moja. Halo.
Ezekiel, mke hakuja kumtafuta huyu aka kasichana akakuja kumtafuta.
Salama, nipe dakika tano.
Yeye ndiye alienda kukatafuta.